Tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, vitu ni vingi, mambo yanakuwa ni mengi, na kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wamekuja na jambo hili kwa mara nyingine tena, na hii ni Mr and Miss Deaf 2023. Mwaka jana tuliona washiriki mpaka wamekuja kupatikana washindi. Nilipata nafasi ya kwenda nao mpaka Ngorongoro, na mwaka huu tena wako hapa nchi zaidi ya 40 wanashindania taji hilo la Mr and Miss Deaf. Niko na mama yangu Mama Lea hapa, yeye ni mratibu wa mashindano haya, na kuna vitu vingi tunataka kuzungumza kuhusiana na mchakato mzima, lakini pia lini itafanyika, lakini pia baada ya hapo itakuwa vipi. Mama, kwema?
Kwema kabisa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Unakaa umeshachoka kati bado.
Siwezi kuchoka mambo kwa sababu ni bado kabisa, na hivyo ukifikiria kwamba kesho kutwa ndio mambo yenyewe, basi mambo ni mazuri sana.
Mpaka sasa hivi so far tumefikia wapi?
Kwa kweli kwenye maandalizi mpaka sasa hivi tumefikia katika kiwango kizuri, kwa maana ya kwamba washiriki wote wako katika hali nzuri na wanafanya mazoezi, na kama ulivyosema ni Mr and Miss Deaf International au urembo na utanashati duniani kwa familia ya kiziwi. Kwa kweli tumejipanga vizuri kama nchi. Utakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na tamasha kama hili na lilifanyika majira kama haya, lakini ukilinganisha maandalizi ya mwaka jana na mwaka huu, kidogo maandalizi ya mwaka huu yamekuwa mazuri zaidi. Hata mwitikio wa nchi pia, wewe mwenyewe umekiri kwamba ni nchi 40 ukilinganisha na mwaka jana zilikuwa nchi 23 tu. Kwa hiyo tunafurahi kwamba mwitikio umekuwa mzuri, dunia imetuelewa Tanzania, na kwamba sasa mwaka huu tunazo nchi zaidi ya 40 zimeshiriki katika mashindano haya. Ukiachilia mbali nchi hizo, washiriki sasa wenyewe, kila nchi imeleta washiriki wake katika fani ya utanashati, katika fani ya urembo, katika mitindo. Lakini kwa mwaka huu tumeongeza vionjo zaidi. Tuna ngoma za kiasili kwa maana ngoma, mambo ya utamaduni, lakini pia tuna maonyesho ya kazi za mikono ambazo ni sanaa za ufundi, ambao hasa wenzetu hawa wanatarajia wanatuonyesha vipaji vyao kupitia kazi za sanaa ambazo wanazifanya katika nchi zao. Hii ina maana kwamba tutaona tamaduni za tutaona mila na desturi au tutaona kazi za sanaa za mataifa mengine. Kwa kweli hii ni fursa nzuri sana. Ni fursa nzuri ya kujifunza, lakini pia ni fursa nzuri kwa nchi yetu kwa sababu ndio tunaitangaza nchi yetu kupitia matamasha haya.
Jumamosi ndio tunaenda kufanya tamasha hili kabisa. Litafanyika wapi? Muda utakuwa ni saa ngapi? Watu wa namna gani wanakaribishwa ili watu waweze kupata ujumbe tuweze kufika kwa wingi siku hiyo?
Mwaka huu tunafanyia pale kwenye Masaki kwenye ukumbi wa The Superdome, na kwa kweli tunatarajia tuanze mapema kwa sababu kama tulivyoona washiriki ni wengi sana na tuna fani nyingi. Kwa hiyo tunatarajia kuanza saa 12 na inshallah tutaangalia itaisha saa ngapi. Lakini lengo kuu tuanze saa 12, tuanze mapema ili tuweze kumaliza pia mapema. Na wageni wapo, wageni waalikwa. Kuna watu ambao hatukuwalenga watu, lakini tumesema kuna makundi mbalimbali. Kama unavyojua kwamba hatuwezi kualika nchi yote kwa sababu wengi wanapenda kuangalia vitu hivi, kwa sababu hivi vitu ni burudani, hivi vitu vinaondoa stress, hivi vitu ni dawa. Kwa hiyo hatuwezi kuachia tu uhuru. Kwa hiyo tuna watu ambao tumewapa kadi au tumetoa mialiko. Kwa hiyo wale wote ambao wamepata mialiko tunakaribisha pale The Superdome Masaki kwa ajili ya kujionea masuala ya urembo na utanashati na mitindo kwa watu wenzetu wenye changamoto ya uziwi.
Na Jumapili kuna shughuli nyingine pale Swahili Experience. Washiriki wamejipanga vipi katika kushuhudia mambo mbalimbali ya Kiswahili? Najua Waswahili wenzetu watakuwa wanaelewa. Sasa zile nchi zingine pale waje kuona ule Uswahili, sasa itakuwaje?
Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba mashindano ya mwaka huu kwa kweli yamekuwa tofauti sana. Mashindano ya mwaka jana, baada tu ya kumaliza yale mashindano tulipata fursa ya kwenda kwenye kivutio cha Serengeti, cha Ngorongoro, lakini baada ya kutoka kwenye mbuga za wanyama kule, kila mshiriki aliruhusiwa kwenda kurudi nyumbani. Lakini kwa mwaka huu vitu kama hivyo pia vipo, lakini tumeongeza vionjo vingine. Tumesema sisi ni Watanzania na kama mnavyojua Watanzania ni wakarimu sana. Kwa hiyo tumewaandalia chakula cha mchana kwenye ufukweni baharini kule. Kwa hiyo pale watapata chakula cha asili ambako kuna eneo au kuna watu wanaendesha hii Swahili Experience. Swahili Experience ni vitu ambavyo vya Kiswahili vya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo pale tunachukua wageni wetu wote 238 ambao tunao hapa, tunawapeleka pale Swahili Experience. Pale wataenda kupata chakula cha mchana na tumewaandalia vyakula vya asili.
Vyakula vya asili watakula mihogo, watakula mboga za maharage, dagaa, samaki, si unajua kule ni baharini. Lakini pia watapata vinywaji vya kiasili. Viko vinywaji vya kiasili kama vile madafu, tutawaandalia hata togwa, yani alimradi tu waone ule uasili wetu kama Watanzania. Lakini pia pale kuna eneo limetengwa kwa ajili ya kuangalia mavazi, baadhi ya mavazi ya Tanzania ambayo ni ya asili. Kwa hiyo tutayaona pale. Kwa hiyo tunataka waitumie siku nzima ya Jumapili, kuanzia asubuhi kwenye saa 2 mpaka jioni, wapate chakula pale, waburudike, waogelee. Yani yote hii ni katika kutangaza Tanzania au kutangaza utamaduni kuna utalii wetu wa Tanzania, kwamba kwa kweli Watanzania Mwenyezi Mungu ametujalia tuna vivutio vingi sana, tuna mambo mengi sana ya kuonyesha dunia kwamba Tanzania tuko vizuri.
Kama ambavyo mratibu Madam Lea amesema, basi kwa pamoja tujumuike Jumamosi pale The Superdome kwa ajili ya kuona ubunifu na kuona urembo na utanashati kutoka kwa ndugu zetu wenye matatizo ya kusikia, ambapo ni Mr and Miss Deaf 2023. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni E Digital, YouTube pale ni EFM Tanzania. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Asante sana.